Piga faini. Amina. Wakati huu ni wa Bwana na ni Mungu anasema. Na sijaja peke yangu, pia nimesindikizwa na mke wangu kwa jina almaarufu kama Debora. Simama wapungie mkono. Nilimpata hapa hapa kwenye madhabahu hii hii. Amina. Haleluya. Kwa hiyo nakupa pole unayosema haiwezekani wakati inawezekana. Amina. Mwambie jirani yako. Hebu mshike kwanza jirani yako. Hakikisha una jirani.
Yes.
Aisi, tafuta jirani, usikae peke yako. Tafuta jirani, hakikisha unakaa naye. Ehe, umeshamuona jirani. Kila mtu ana jirani.
Yes.
Kama unammudu njoo naye ukae naye mbele, kama hammudu basi mtatulia huko. Amina. Hebu angalia unammudu jirani, asije akawa nakudai. Sasa ninavyokuambia jirani yako mwambie nakupenda, alafu anambia wewe deni langu hujanilipa. Angalia unammudu jirani, unammudu. Mama, unammudu jirani yako. Mwambie jirani tabasamu. Mwambie usiwe serious sana. Mwambie ukiwa serious hautaelewa. Mwambie hata mhubiri hayuko serious. Mwambie sasa wewe usiwe serious. Bwana asifiwe. Ni staili yangu, mtanisamehe, ndivyo na mimi nilivyo. Siko serious. Siko serious. Na namuelewa Mungu kutokuwa serious. Hivyo yani kwenye hiyo ndo namuelewaga vizuri Mungu. Yaani nikianza kuongea Bwana Yesu amesema inuka ukaangaze, yaani ile mimi siwezi. Si ndio? Kwa mimi siko serious. Na huko huko kwenye huko huko kutokuwa serious Mungu ananihudumia. Kwa hiyo naamini hata leo Mungu atakuhudumia hivyo hivyo. Amina. Tusimame sasa. Ndio tunaanza hivyo somo, tunaanza hilo somo. Ehe. Sasa ninachoomba, nadhani hata wapigaji muende kule mkae sehemu moja, ili nitakapokuwa nawaambia mbebane, mbebane kweli. Mkae sehemu moja. Bwana asifiwe. Haleluya. Hivi nani anasikia baridi? Yaani unasikia, unaona hisi unasikia baridi? Hakuna. Wote tunasikia amani. Ya kweli haya. Mbona nasema Bwana asifiwe mnaitikia kinyonge sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya tena. Yaani unajua kwenye Biblia imeweka kila kitu. Unasema ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Si ndio? Yaani sio nguvu za kupiga, za kupigana. Ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Wenye nguvu ya kuelewa, nguvu ya kung'amua. Yaani anamuelewa Mungu, anamchambua Mungu mpaka Mungu anasema, dogo umezidi sasa. Basi sawa nakupa. Unasema hiki nakupa. Ndio hiyo nguvu. Sio maana ya nguvu kupigana na ukuta. Si ndio? Lakini anasema ufalme wa Mungu unafananishwa kama mtoto mdogo. Unamuona huyu hapa. Yaani hapa anaweza kaja akacheza kwenye mavumbi, mkampiga baadaye, yaani akalia afu tena akaja akakulilia, nakupenda. Si unaelewa? Hasa kwa Mungu unatakiwa uwe mtoto. Ukiwa mkubwa tu mmepishana. Yaani ukijiona wewe superstar kuliko Mungu, mmeshapishana. Sasa tukisema haleluya, tukisema tunaenda hivi, wewe ukajiona mimi mwenyekiti wa mtaa, mimi wiki ijayo na gigi zangu hapa na hela yangu fulani hivi tayari kwenye benki nasoma milioni 10 nianze kucheza. Why? Tufanye nyenyua mguu. Hapana, mimi hivi vitu siwezi. Tayari unapishana na Mungu. Mungu anataka watu ambao yani wanajiona si kitu kwake, yani ni watoto yani wanavuruga, na mpaka ameandika vitabu anasema mwenye haki ataanguka mara saba. Yani hawaogopi kuanguka. Hawaogopi kuanguka, maana anajua nikianguka nitasimama. Si ndio? Hasa Mungu ndio anawataka hao. Tukisema hapa sasa hivi tutoke nje pale tukacheze kama watoto. Yaani yuko sawa na wala hateseki. Mungu hao ndio anawataka. Lakini ukishaanza kuweka tu kwa nini?
Hutoboi. Mwambie jirani yako achana na kwa nini. Tayari kuna mtu hapa ashaanza kupiga kwa nini ametusimamisha. Hutoboi. Hutoboi. Yaani ukishaleta kwa nini tu hutoboi.
Amen. Yes.
Amina.
Amen.
Kuna mtu anayetaka kutoboa? Mkono juu anayetaka kutoboa. Unatamani ufike mbali, hata kama sio wewe, hata kizazi chako, watoto wako. Unatamani siku moja na wewe jina lako liwe kubwa kwenye taifa hili na dunia hii.
Yes.
Si ndio?
Yes.
Haleluya.
Amen.
Sasa ngoja nitafute sebene moja hapa. Tukichafue hapa mara moja. Alafu baada ya hapo tusikie, si ndio?
Amen.
Tayari kuna watu wameshaanza. Oh, sina nini mtumishi. Uko tayari kucheza sebene?
Yes.
Ya kweli hayo? Au unanitia moyo kwa sababu mhubiri? Unanitia moyo kwamba sawa, tunajua tutamaliza utaondoka.
Hallelujah.
Mbona haija connect mchungaji? Nga. Bwana. Okay. Ehe. Yaani usijaji sana, kila mtu ana staili yake, ndivyo Mungu alivyompa. Kwa nini tunacheza sebene? Wengine wanaitaga wimbo kuabudu, alafu ndo kosa mimi tunaingia na sebene, tunakiwasha, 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 alafu tunamsikia Mungu anasemaje.
Anaingia.
Si imeisha?
Hallelujah.
Alafu tunamaliza hapo, tuende na amani ya Bwana.
Amen.
Sasa hebu achia kiti sasa.
Mm.
Achia kiti. Sasa nianze. Njoni hapa tu wote, yani wote huko asibaki mtu. Ndo tunaondoka hivyo. Ukishaweka tu kwa nini hutoboi? Kwa nini isiwepo? Yaani isiwepo kabisa. Yaani safi. Ewa. Ibada ya leo ni ina moto. Hallelujah. Ehe. Ehe. Are you ready? Are you ready to dance? Are you ready? Na mimi sichezi, eti sichezi. Na mimi nacheza bwana, sio nanili. Mama njoo hivyo hivyo na mtoto. Tutambembeleza tu. Si ndio jamani? Kwanza tunapendeza. Hilo la kwanza. Na step tutaenda kwa mfumo huu. Ataanza mama yetu pale, atatuongoza step. Mama punga mkono. Mwenye kile ehe, huyu ndo atatuongozea step. Alafu atafuata jirani yake. Kwa nitakuwa nakwambia sasa ni zamu ya. Alafu baada ya pale mtumishi wa Mungu kule, mtumishi wa Mungu anaongea na mtoto yule, ndo atatuongezea step ya tatu. Si ndio? Alafu baada ya hapo nitakwambia nani. Wakati mama mchungaji naye anajiandaa. Haleluya. Mama tupe step yote, sisi tunaserebuka. Wewe. We. Aya aya. Umutu. Ehe. Mama sogea kati kidogo. Hawaoni, hawaoni, hawaoni. Ehe. Umutu. Umu tu. Ewa. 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 Nisikie vigelegele kwa Yesu. Ehe. Doze, doze, doze. Aya, anafuata mama pale. Anafuata mama.
Mungu pale. Aha. Haya, njoo. Tunakutaka wewe. Tunamtaka yeye. Ehe. Wewe cheza yote tutakufuata. Bwana Yesu asifiwe. Mama mchungaji njoo mbele hapo. Hapo wakati huu nataka kijana moja moto. Bado please. Mama mchungaji tupe step hapo. Mama mchungaji, we bado zamu yako. Twende. Ndo tayari hivyo. Haya sasa, anafuata please. Please, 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 tupe vitu. Twende please. Haya. Asante, asante, asante. Ehe. Kijana huko mmoja wakilishe. Huyo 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 huyo. Haleluya. Haleluya. Kidogo umechangamka changamka au tuongeze? Tuongeze. Wanaosema tuongeze mikono juu. Ya kuondokea. Haya. Amina. Bwana asifiwe. Yani hapo tayari vitu vimeshakaa sawa, si ndio? Si unajisikia vizuri? Yani hapo vitu vimekaa sawa kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Siku nyingine tutacheza lisaa lizima. Amina. Hapa tulikuwa tuna test tu mitambo.
Amen.
Biblia yako katika kitabu cha Isaya 60 inasema hivi: ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja, na utukufu wa Bwana umekuzukia. Bwana Yesu asifiwe. Ondoka. Neno ondoka ni kwa lugha ya sasa hivi uamshe, si ndio? Ondoka. Yaani neno ondoka, ondoka, si ndio? Yaani hebu fanya mtu mmoja aondoke hapo alipo, ahamie upande wa pili, uelewe namna maana. Ameondoka. Sasa huyu ni Mungu anamwambia Isaya na anatuambia na sisi, ondoka kwa kuwa nuru yake imekuzukia. Unajua nuru haiwezi kuzuka kwenye nuru, nuru inazuka kwenye giza, sio? Unanielewa? Hasa kuna mtu alikuwa kwenye mfungo fulani, yani Giza fulani, haoni njia, si ndio? Giza lina kawaida ya kutufunga njia, haoni mbele, si ndio? Hasa nuru inapokuja, Mungu anakuambia ondoka, kwa kuwa nuru ime. Nuru, si tunaelewa jamani? Nuru si ndio hilo jua hapa linawaka mwanga au mwangaza na kila kitu, si ndio? Nuru ni furaha. Ikifikaga giza watu unawaza ninaendaje, tafanyaje, si ndio? Unawaza itakuwaje? Lakini Mungu hapa anasema ondoka, kwa kuwa nuru yako imekuzukia na utukufu. Sasa hii ndo hatari. Utukufu wa Bwana umefanyaje? Utukufu. Unajua utukufu wa Bwana? Jamani, nani anajua utukufu? Maana utukufu. Utukufu, pastor. Utukufu
Ya kawaida.
Aya, mchungaji anasema ni heshima isiyokuwa ya kawaida. Utukufu. Ambapo pia kuna mahali alimwambia Joshua, nataka nikutukuze. Si ndio tumezoea kumtukuza Mungu, ila sasa anataka mtukuze, anataka kutukuze.
Yes.
Anasema heshima imekuzukia, heshima imeingia kwako, heshima imeingia kwenye nyumba yako. Amina.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mbona mmepoa tena? Tupige sebene tena. Mbona mmepoa? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Yaani kwanza nataka mtu atakayesoma mstari wa pili, nataka mtu atakayesoma mstari wa tatu, hivyo hivyo mpaka tutaishia 11. Kwa mstari mmoja mmoja, kwa angalia mstari unaomudu uchukue. Umeelewa sijui mtumishi wa Mungu?
Yes.
Angalia mstari unaomudu uchukue. Ehe, tunaanza na anayechukua mstari wa pili. Yaani sasa ni kwamba kwa nini nimesema uchukue? Yaani Mungu mimi amenituma. Amenituma kuja kukuambia hayo hapo. Kwamba utakalolichukua unalichukua kwa imani unaondoka.
Amen.
Utakalolisoma unalisoma kwa imani unaondoka. Utakalolichukua unalichukua unaondoka. Ibada ya leo ingekuwa ni kwa namna ya kawaida tulivyozoea, tungesema ni ibada ya kinabii. Lakini unabii huu sikutabirii. Mimi sio nabii. Unajitabiria mwenyewe. Unajitabiria
mwenyewe.
Kwa angalia tu mstari ambao unahisi kabisa huu mstari ni wangu. Hapa huyu ni anayezungumzwa hapa ni mimi. Na unautaka, unausoma kwa ujasiri, alafu unachukua, yani unaondoka nao kwa imani. Alafu baada ya hapo tunapiga maombi. Baada mimi itakuwa imeisha.
Amen.
Haya, anayechukua mstari wa pili mkono juu. Hata kama utasoma kwa kigugumizi tu, whatever. Unasimama, yani unatakiwa sasa tunang'ang'aniana. Si tunajua tuko wengi. Yani ukisema mnyoshe, wewe simama tu, anasema. Alafu kwenye pale kwenye nanili, kwenye jina, hakikisha unataja jina lako. Kwa mfano mimi nitakiwa nianze hivi. Zakayo, ondoka uangaze kwa kuwa nuru yako imekuja.
Yes.
Na utukufu wa Bwana umekuzukia.
Yes.
Zakayo, anza, unaanza na jina lako. Amina. Mtumishi anachekelea, inaonekana imembamba huo mstari. Sawa mama, toboa nao, toboa, ndio unatoboa maisha hivyo.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tasoma kama ilivyoandikwa.
Yes.
Amina.
Maana koma.
Anza na jina lako.
Mimi Ana.
Ehe.
Maana tazama giza litaifunika dunia.
Ndio.
Na giza kuu litazifunika kabila za watu.
Ndio.
Bali Bwana atanizukia mimi.
Ana.
Mimi Ana. Na utukufu wake utaonekana juu yangu.
Amen.
Amina.
Amen.
Haleluya. Na itakuwa hivyo mtumishi. Hakikisha mstari unaendelea kusoma. Wakati wengine wanasoma ya kwao, achana na wewe, shikilia huo huo. Shikilia huo huo mpaka tunaingia kwenye maombi hapo, ushikilie huo mstari wako.
Yes.
Anayefuata jamani, mstari wa unasimama tu mtumishi, ukinyosha watu wamenyosha wengi.
Watatu.
Yaani unasimama unaanza tu ili maiki kufikie kwa haraka.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Amen.
Mimi Emmanuel nasoma mstari wa 3. Na mataifa wataijia nuru yako
Nuru yangu.
Yako.
yangu, na mataifa wataijia nuru yangu, na wafalme kuijia mwanga wa mapambazuko yangu.
Wa kuzuka kwangu.
Wa kuzuka kwako.
Amen.
Irudie kwa ujasiri baba. Irudie tu mzee vizuri.
Amen.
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 Maiki. Soma tu, sauti yako inaonekana ya kiinjilisti. Amina. Ndio.
Mataifa wataijia nuru yangu, na wafalme kuijia mwanga wa mapambazuko yangu.
Ndio. Mwanga wa kuzuka kwako. Amina.
Amen.
Hiyo ni ya kwako baba. Ishikilie hiyo hiyo. Akisha tukiingia kwenye maombi, yani umesoma wafalme ni marahisi, yani waanze kukutafuta wewe sasa. Waanze kuomba namba yako ya simu. Ehe. Haleluya. Halo. Ehe.
Debora, inua macho yako utazame pande zote, wote wanakusanyana wananijia mimi. Wana wangu watakuja kutoka mbali, na binti zangu watabebwa nyongani.
Haleluya. Shikilia hiyo. Ehe, anayefuata. Ame tayari. Ehe.
Ndipo nitakapoona na kuitwa nuru, na moyo wangu utatetemeka na kukunjuka, kwa kuwa wingi wa bahari utageuzwa kunijia, utayari wa mataifa, utajiri wa mataifa utaniwasilia.
Ndio. Utajiri sio utayari wewe. Hivyo hivyo. Hakikisha unaendelea kuisoma hapo.
Amina.
Uielewe vizuri, uishikilie vizuri. Ukiingia kwenye maombi unaingia nayo hiyo. Ehe, anayefuata. Ameshainuka mchungaji. Ehe. Mpeni maiki mchungaji, naye amechukua ya kwake. Msiiruke mistari, kuna watu wana.
Andika mimi na imani wingi wa ngamia utanifunika.
Amen. Amen.
Ngamia vijana na vijana wa Midian na Efa wote watanijia kutoka Sheba, wataleta dhahabu na uvumba na kuzitangaza sifa za Bwana.
Amen. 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 Hiyo ya kwako pastor. Ehe, anayefuata. Tena. Mary.
Mimi Mary, makundi yote ya Kedari yatakusanyika kwangu. Kondoo waume wa Nebayothi watanitumikia, watapanda juu ya madhabahu yangu kwa kibali, nami itatukuzwa nyumba yangu, nyumba ya utukufu wangu.
Amen. Wewe sijui itakuwaje, lakini hiyo ni madhabahu, inaonekana kuna kanisa mbele yako. Anayefuata. Yaani hata kama unasikia kuna namna huwezi kusoma vizuri, wewe soma tu alafu hivyo hivyo ndio unaondoka nayo hiyo. Alafu Biblia inavyosema sasa inakwambia atakaye nionea haya mbele za watu na mimi nitamuonea haya mbele za baba yangu. Wewe una aibu tu, unapitwa.
Mimi Gladi, ni nani hawa warukao kama wingu na kama njiwa waendao malishani kwao?
Amen. Shuka na unaofuata. Yaani unaunganikana na unaofuata.
9.
Maana halisi utaipata unaofuata.
Hakika yake visiwa vitaningojea na merikebu za Tarshishi kwanza.
Ili kuleta wana wako kutoka mbali, na fedha yao na dhahabu yao pamoja nao, kwa ajili ya jina la Bwana wako, kwa ajili yake Mtakatifu wa Israeli, kwa kuwa amekutukuza wewe.
Amen. Sio wewe.
Endelee tena nyingine hapo. Na wageni watajenga kuta zangu.
Ah, mbona umeendelea huku na wengine?
Na
Unaendelea unaunga? Ah, sawa, chukua baba, chukua baba. Baba na wai baraka.
Na wageni watajenga kuta zangu, kuta zangu na falme zangu.
Amen.
Watakuhudumu, maana katika ghadhabu yangu nalikupiga, lakini katika upendeleo wangu nimekurehemu.
Amen. Inatosha baba, na wengine wachukue. Amina. Anayefuata? Ehe, jamani, hivi hamuzioni vijana?
Malango yangu
Jina lako, jina lako. Ehe. Malango yako nani?
Malango yangu nayo yatakuwa wazi daima, mimi Enoki.
Amen.
Hayatafungwa mchana wala usiku.
Haleluya.
Ili watu wapate kuniletea utajiri.
Amen.
Wa mataifa na wafalme wao au maraisi wao wakiongozwa pamoja na.
Haleluya. Ehe. I say tunaondoka hivyo.
Amina. Bwana
Usiache mtumishi, hakikisha kwenye hii ibada unaondoka na kitu. He he. Utabaki tu kusema ilikuwaga hivi na itakuwa haya. Ehe, tunaendelea.
Amina. Bwana asifiwe. Mimi Faith, nasoma na mstari 12. Mimi Faith, kwa maana kila taifa na ufalme wa watu wasiotaka kukutumikia wataangamia, na mataifa hayo wataharibiwa kabisa.
Amen. Ehe. Jamani, hamna mwingine? Tufunge tuanze maombi. Yaani tukimaliza hapa tukitosheka sisi tunafunika Biblia maombi.
Amina. Mimi Fei, utukufu wa Lebanoni utanijia mimi, Beroshi na Mtithali na Mteshuri pamoja, ili kupamba mahali pangu patakatifu, nami nitapatukuza mahali pa miguu yangu. Amina.
Haleluya. Ehe.
Wale waliotesa watakuja kwako, kwangu mimi Henry kuniinamia, nayo wote walionidharau, nao wote walionidharau watajiinamisha hata nyayo za miguu yao, nao wataniita mji wa Bwana, Sayuni wa Mtakatifu wa Israeli.
Kwako ya.
Mimi Henry.
Amina. Kuna watu kumbe walikuwa wamevizia mistari. Ehe. Tumemaliza. Mama mchungaji, sijaona ukichukua mchungaji nani mstari. Tutatembelea wa baba. Sawa? Tutaona.
Na kwa kuwa nimeachwa na kuchukiwa mimi Enoch Harrison Singine, hata ikiwa hapana mtu aliyepita ndani yangu, atanifanyia kuwa fahari ya milele, furaha ya vizazi vingi.
Ndio. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naamini huku mbele tunaendelea, lakini sasa kuna mkono. Malizia, kumbe ulivizia. Kuna mwingine, ngoja kabla hujasoma.
Haleluya.
Kuna mwingine amevizia mstari ili aende tu moja kwa moja direct kwenye mstari unaotaka. Aya, twende mtumishi.
Haleluya.
Amen.
Mimi Rehema nitanyonya maziwa ya mataifa, nitanyonya matiti ya wafalme, nami nitajua ya
Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Umeukumbuka huo mstari? Si tumeukumbuka?
Yes.
Yaani ni kwamba hivi, haya maneno ulikuwa unayasoma kwa kinywa chako.
Amen.
Sio kwa kinywa changu. Mungu ndo ametuma.
Amen.
Amesema ni, yaani hivyo ndo yeye ndo ameongea na wewe.
Amen.
Si ndio?
Amen.
Si ndio?
Amen.
Ambacho hujakielewa hapo ni nini? Si umeelewa?
Yes.
Mungu tayari, yani yeye ameshakupa.
Amen. Amen.
So ni wewe kuondoka. Sasa maombi, tunaingia kwenye maombi. Kwa nini tunaingia kwenye maombi? Ulichokitamka unaenda kukupiga muhuri. Unaenda kukikazia. Si ndio?
Amen.
Neno linadumu kwenye misingi ya maombi.
Amen.
Hilo ni neno. Wanasema neno likitoka haliendi Lazima litimie.
bure.
Huo ni unabii umejitabiria na lazima utimie.
Amen. Amen.
Usikubali huo unabii ukawa tu ni neno ambalo limepita tu limeondoka. Lazima litimie. Lazima litimie.
Yes.
Mimi namwamini Mungu.
Amen. Amen.
Namwamini Mungu sababu mwenyewe hii saa haya maneno yalianza kunihudumia mimi.
Amen.
Mara zote nikisoma naichukua kama yangu, alafu naondoka nayo, natoboa. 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 Jamani, sio kila siku tabiriwe, jitabirie mwenyewe.
Amen. Amen.
Eh? Saa zingine tunaingioga mpaka na hofu. Wanaotutabiria saa zingine wanatupigaga mpaka hofu. Anakutetemesha sababu hauelewi neno. Anakutetemesha, mtu anaanza tu na mbwembwe tu, chumbani kwako kuna nini? Kuna
joka kubwa.
Acha joka hilo, umeenda mbali. Anakwambia kuna shuka jekundu. Sasa kama kuna shuka linahusiana vipi na nini? Si ndio? Lakini hapa wewe mwenyewe unajitabiria.
Amen.
Wewe mwenyewe unajinenea. Na Biblia inasema adui hatoki mbali, adui anatoka kwako, ndani mwako, si ndio? Haya, mtu anaishi getoni kwako, adui anatoka wapi? Si ni wewe mwenyewe? Na adui wa kwanza kwenye maisha ya mwanadamu ni wewe mwenyewe. Kwa wewe mwenyewe inabidi upambane na wewe mwenyewe, si ndio? Unajiloga mwenyewe. Tutaingia kwenye maombi hapa. Usipoomba unajiloga
mwenyewe.
Usitafute mchawi, yo mama fulani hivi wakati naimba alifanya hivi. Labda alikuwa na mafua. Yaani unaanza kusingizia, oh bibi fulani hivi wakati napita alifanya hivi mguu. Labda alikuwa anawashwa chini kwenye unyayo. Unatafuta mchawi, mchawi hayuko mbali, yuko hapo hapo, yuko ndani mwako, ndani mwako. Umejitabiria, adui hapa anakuambia hamna wewe, mataifa na nini, utajiri wa mataifa ukujue wewe. Kuna mtu amesoma si ufalme si watakujia. Yaani hapo hapo mwenyewe, yani adui yako sasa anaanza kukuambia hapo hapo, yani mimi nimetokea kwetu huko Mbeya, Bushi huko, wafalme wanijie mimi baba yetu. Yaani yeye mwenyewe anaanza yeye mwenyewe kulipinga, yaani anaanza kujipinga mwenyewe. Nimetokea Njombe kule, afu sasa hivi nipokee simu ya Mama Samia. Halo. Naongea na Naiman. Naomba mtumishi, tunakutumia hapa usafiri uje Ikulu ufanye maombi. Kwani haiwezekani?
Inawezekana.
Elisha alitafutwaje? Na yule mkuu wa majeshi. Si alitafutwa? Alikuwa anaumwa ukoma. Na Elisha sasa alifuatwa kule kule polini. Hapo hawaulizi vyeti vyako tupe, unataka kwenda kuonana na rais, hamna vyeti hapo. Sio, unanielewa?
Yes.
Hamna vyeti, hamna sijui una degree ngapi, sijui una nini. Yaani wewe ni moja kwa moja unaitwa, halo, nahitaji 1 2 3. Fedha zitakujia wewe. Kuna mtu amesoma mstari wa kwamba wageni, nadhani baba pale, kwamba watajenga kuta. Mtumishi, ndivyo ilivyo. Yaani utapokea wageni, hata wazungu wanakupigia simu, halo. Tunataka tufanye Tufanye uwekezaji kwenye eneo fulani, wewe ndio uwe msimamizi, lakini sio unaelewa.
Yes.
Hivi unajua mzungu haruhusiwi kujenga hapa kwetu. Wala mtu yoyote wa nje haruhusiwi kujenga kwenye nchi yetu. Akijenga juu ametumia jina la mtu, na akimaliza misheni yake anaondoka, alafu vile vitu vinaachwa. Sasa kwa nini asijenge kuta zako mzee wangu?
Hallelujah.
Kwa nini asijenge? Inashindikana vipi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani ukiuchukua ukaondoka nao, ukaamini, ukapiga maombi, ukaupigia msumari, wewe haichukui muda mrefu. Nimekwambia usiwe serious sana, ndivyo ndo tunaondoka hivi. Ukiwa serious ruwako. Sina naelewa mtumishi wa Mungu. Ukauchukua unaondoka.
Amen.
Unaondoka kabisa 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 kabisa. Niko madhabahuni, unaondoka.
Yes.
Usiangalie historia yako, usiangalie jinsi ulivyo, usiangalie namna watu wanavyokutazama. Wewe angalia Mungu amekwambia nini.
Amen. Amen. Amen.
Mungu amesemaje? Amesemaje? Achana na maneno yao. Maneno yao yale, yani yale maneno yale tunasema ni kama upatu uvumao, yani kama upepo tu ambao hauna maana. Ila neno la Mungu likitoka haliendi bure.
Amen. Yes.
Neno la Mungu likija haliondoki bure. Yani hivyo litakutafuta, litakutafuta, litakutafuta.
Amen.
Yani hilo ulilolisema litakutafuta. Kuna mtu tayari ameshaanza kuingiwa na imani haba. Nakwambia litakutafuta. Yani hilo neno litakutafuta, litatimia.
Amen. Amen. Amen.
Kama si kwako basi kuna mwanao.
Yes. Yes.
Kwani 2015 naamini wengi tulikuwepo, si ndio? Tulisikia tetesi kwamba Magufuli hakuwepo kwenye listi ya kwamba ambao watu hata mimi mwenyewe nilikuwa si kwamba sio tulikuwa tunamtazamia kwamba anaweza kuwa rais.
Yes.
Pale tulikuwa tuna Lowassa, alafu tulikuwa na Mbembe, si ndio? Hasa wale watu wengine wakatafuta namna mle ndani, kumbe ni Mungu. Sasa wao wanahisi wanafanya mchakato tumuangushe mtu ambaye huyu akiingia atatuumiza. Wakamuangusha yule mtu ambaye wanahisi, afu wakampandisha mtu. Sasa yule wanayemleta ni mpango wa Mungu. Kumbukeni kama mmesoma historia kidogo, Nyerere alisema kuna makabila yasifanye nini? Yasiongoze nchi. Pamoja na kabila la kina Magufuli Wasukuma, alisema makabila makubwa, si ndio? Lakini Magufuli si ameongoza nchi. Kwa hata wewe unaweza ukafanya kitu ambacho hakiwezekani, kimepigwa marufuku, afu wewe unafanya.
Yes. Yes.
Achana maneno ya watu. Mungu amesema nini kuhusu wewe?
Yeah, amen. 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 Amen.
Watu wameshasema historia yenu kwenu hauwezekani kutoboa. Achana na maneno ya watu. Mungu anasemaje?
Yes.
Mungu anasema nitabariki hatua zako, kila utakapokanyaga nimekubariki, utamiliki. Sio nitabariki mjini, nitabariki mashambani. Hasa wewe unaanza kuwaza shamba langu nimelima lile, sio nyani watakula mahindi yote. Wewe achana na mawazo hayo.
Yes.
Sio kuna wachawi wanafukiaga ugali, si kwetu kule kuna wachawi chawi wengi Kenya. Kipindi hicho mnalima mnakutana na ugali huko chini ya shamba, au mnakutana na mayai, alafu mayai ni mazima tu. Wamechimba wamefukia kwenye shamba la kahawa. Hasa zile imani mnaondoka nazo, kahawa yangu imeungua, yani imeungua hujaitunza. Unaenda kununua mbolea kidogo, shamba kubwa, alafu unasema kahawa yangu imeungua, wachawi wameroga, nimeyakuta mayai. Makuku yanazagazaga yanatembea, huenda lilitaga likuku. Yaani wewe fikira yako unaamini uchawi, haumwamini Mungu. Unaamini mchawi ana nguvu, alafu hauamini Mungu yuko hapo na anakutetea. Yaani mtu hapa sasa hivi hapa dakika hii nadhani nimewahi kuongeaga mahali fulani hivi. Hapa tukisema hivi, hapo kuna linyoka liko hapo. Nakwambia mndani tukisema tuombe jamani, sijui utakuta watu wananing'inia kwenye kenchi. Yaani mtu anaomba, anavunja. Yaani unasema huyu ni mwana maombi, mbona anaombaga kidogo tu anachoka.
Lakini unamkuta kwenye kenchi ananing'inia na kataka na kanyaga na vunja na fukia na choma na yani kila kitu, maombi ataomba yote. Ila mwambie sasa Mungu yuko hapa, ongea na Mungu, analala. Yaani amini Mungu kama yuko anamsikia, na Biblia imesema wakusanyikapo wawili watatu kwa jina langu nami ni katikati yao. Ila mtu anaamini kuisema tu, au yani bahati mbaya tu, labda tuzungumzie mbuzi au njiwa atoke kule, labda amepigwa manati, katika ile sasa katika kujitetea akaingia hapo, akaangukia hapo. Ya. Watu wataomba, mtumishi, watu wataomba nyie, watu wataomba. Yaani sivyo kawaida, hata ambayo umtegemei kama anaombaga utamuona anaweza kaomba akanyenyua kiti akanyenyua benchi. Jamani, si mnaonaga kwenye mitandao watu wanaingia, mara kuna manabii wanasema njoo na panga lako uje ukate sijui nini. Hamuonagi hivyo vitu? Yaani watu wanaomba. Kuna mmoja hivi nimeomba mtu amepiga serikasi, miguu iko juu ukutani, anaomba. Sielewa. Sasa unauliza unaomba nini huko juu? Mungu anasema sikio lake si zito hata siweze kukusikia. Sasa huko unafanya nini? Mtu anaomba mpaka anaingia uvunguni. Ila Mungu aturehemu. Ndio maana hata Yesu alisema mnaomba kwa tamaa, hamjui kuomba kwa sababu mnaomba kwa tamaa zenu. Ukimwambia Mungu yupo. Kwa tunaenda kwenye maombi. Sitaki kuambia Mungu yuko hapo, ila wewe mwenyewe umeshaelewa Mungu yupo, si ndio? Na ameshazungumza na wewe. So ni wewe kukazia. Tunasema unavyoona leo ni matokeo ya jana. Yaani hivyo unavyoona ni matokeo ya jana. Ili kanisa miaka 5 lilikuwa halipo. Miaka 6 iliyopita au miaka 10 iliyopita ili jengo lilikuwa halipo hapa, si ndio? Ila unaona hii ni kwa sababu tayari kuna watu waliomba hapa pawe na kanisa, alafu kanisa likatokea. Kwa hicho ambacho Mungu amesema na wewe ni inatakiwa unitengeneze, uitengeneze. Yaani kesho yako unaitengeneza kwa maombi. Watoto wako unawatengeneza kwa maombi. Kizazi chako unakitengeneza kwa maombi. Kuna namna ambavyo pia wale waliokuwa wametutangulia walitutisha maombi mpaka wengine tukawa tupendi maombi. Maombi ni kuongea. Maombi ni kuongea, ni kueleza shida yako. Sasa kuna watu hata ukimwambia njoo kwenye maombi, mtu haji kwenye maombi kwa sababu haelewi maombi ni nini. Haelewi maombi ni nini. Ila maombi ni kuongea na Mungu. Yaani wewe ukae tu uanze kwa imani. Mungu nataka leo nile nyama choma. Mungu nataka 1 2 3. Mungu amesema tena, ameruhusu njooni tuojeane, asema Bwana wa majeshi. Leteni shida. Sasa we shida unazo, njoo kwenye maombi hauji. Tunaenda kumuomba Mungu, na shangaa mtu anakuangalia hana cha kuomba, ameishiwa maombi. Neno limesema ondoka ukaangaze, kwa kuwa nuru yako imekujia. Hiyo neno nuru tu lina upana mkubwa kwenye Biblia. Ni nuru ya ulimwengu, sio nini? Yaani ile umeichukua tu wewe nuru ya ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nani mtu mmoja mwenye imani? Nani mtu mmoja ambaye ana imani? Mtu mmoja ambaye ana imani, anaamini kile ambacho kimezungumzwa katika ibada hii. Unaamini? Unaamini Mungu anamaliza leo? Haya, simama. Si tunaamini? Yaani hata kama sio wewe, panda hata kwa watoto wako, mtumishi wa Mungu. Utakuja kukumbuka hii ibada kwamba da ingejirudia, si ndio? Sasa utaenda mbele za Mungu kwa staili yako, sio kwa staili uliyoizoea, Badilisha mfumo. Hata shetani ameshakuzoea, ukianza lazima uanze Bwana Yesu natakasa. Badilisha mfumo. Yaani leo asema huyu jamaa anataka kuanza pale, anashangaa umeanza kwingine. Sio, badilisha mfumo wa kuomba. Kama unaombaga unatembea whatever, utajua wewe. Yaani unajua namna ambavyo utaongea na Mungu wako kwa kina. Yaani unajua kwa kina, yaani unaongea na Mungu kwa kina, kwa ndani. Afu Mungu anakuelewa. Hatuna wimbo wa kuabudu mtumishi. Yaani ni wewe tu kuondoka hapo kwenye huo moto. Malaika wanapanda na kushuka. Uje mwenyewe Yesu. Wewe ndio unaujua uzito wa hicho unachokiomba. Mimi sijui, hakuna anayejua, hata mchungaji wako hajui unalolipitia. Uje mwenyewe kwenye hili Baba, uje mwenyewe kwenye hili Baba, uje mwenyewe kwenye hili Baba, uje mwenyewe Baba. Baba. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Uje mwenyewe, nimechoka kulia lia Baba, uje mwenyewe na kuhitaji Yesu, uje mwenyewe na kuhitaji, uje mwenyewe Ra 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 ra. Ra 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 ra. Ra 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 ra. Ra ra ra. Nabii wa kwanza ni wewe mwenyewe. Tabiri juu ya maisha yako, tabiri juu ya uzao wako, tabiri juu ya afya yako wewe. Kama bado usikii chochote, unaweza ukasogea hapa mbele. Uje mwenyewe Baba, asubuhi Baba hapa, uje mwenyewe Yesu. Unaweza ukasogea mbele sasa. Uje mwenyewe Baba. Sana na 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 na. Na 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 na. Amekuona, amekuona, anachukua masikitiko yako. Amekuona Baba, anakuona Sharabakas. Anafuta aibu yako wewe, anaondoa huzuni yako wewe, anafuta aibu yako wewe, anaondoa huzuni yako. Baba we, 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 Baba, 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 Baba. Waliandika jina lako lifutike, ila analejesa. Waliandika jina lako life, ila anahuisha. Baba, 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 Baba.
Wote tuje mbele. Yesu, Yesu, Yesu. Neno lako. Shana na ne ne na na. Shana na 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 na. Shana na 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 na. Shana na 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 na. Sawa sawa sawa. Anakupenda, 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 anakuwazia yaliyo mema, oh. Anakupenda, anakupenda, anakuwazia yaliyo mema, anakuamini, anakuamini, anakuwazia yaliyo mema, anakupenda Yesu, anakupenda, anakuwazia yaliyo mema, anakujali, anakujali, anafuta ile aibu yako wewe, anakupenda, anakupenda Yesu, anakupenda, anakupenda. Kama si wewe Baba, hivi ningekuwa wapi mimi Yesu? Kama si wewe Yesu, ningeitwa nani mimi? Nilikataliwa, wewe ukaniokota, wewe ukaniokota Baba. Nilikataliwa ukaniokota, wewe ukaniokota Baba. Nilikataliwa ukaniokota, wewe, wewe, wewe. Ananipenda, anakupenda, anakupenda Yesu, anakupenda, amekuchagua wewe, amekuchagua wewe.
Anakupenda. Yaani usipokazana ni wako kuona watu wana majina ya kuwa wamekufa, ila neema ya Yesu inawabeba mpaka leo. Anakupenda Yesu, anatupenda. Asubuhi ya leo Yesu amenituma nije nikwambie, ondoka ukaangaze, kwa kuwa nuru yako imekujia. Ondoka ukaangaze, kwa kuwa nuru ya Bwana imekuzukia na utukufu wa Bwana umekuzukia. Yesu, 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 Yesu. Yafiche maisha yangu, yafiche bavuni mwako, yafiche maisha yangu, yafiche bavuni mwako. Adui anawinda asinipate Baba, adui akiwinda asinione Baba. Yafiche ubavuni mwako, yafiche, niokoe Yesu, ninazama, ninazama, niokoe Baba, niokoe Baba, niwezeshe Yesu, niwezeshe Baba, niwezeshe Baba. Ngome nyingine sina, nategemea kwako daima. Usinitupe Bwana, nipe neema yako. Ninakuamania mwenye kuniwezesha, shari wanikingia, vitani wanitosha. Yesu, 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 Shadadadadadada. Umeniona na mimi, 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 umeniona Yesu, umeniona Yesu, umeniona Yesu, umeniona Yesu, umemuona Yesu, umemuona Yesu, unamuona Yesu, wamjua kuliko anavyojijua. Yesu wamuona, Yesu wamuona, Yesu wamuona, wamuona Yesu, wamuona anavyokupenda Yesu, wamuona anavyokuhitaji, unamuona, wamuona, wamuona. Neema juu ya kizazi chako, neema ya ajabu Yesu wangu. Kama sio wewe ni nani Simama. Huo ni unabii wako. Ranana masi harakati arabasatarera shana na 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 na. Yesu, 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 Yesu. Huyu ni wa kwako Mungu. Shanera la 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 la.
Basi unaweza ukampigia Yesu makofi. Kama bado una nguvu unaweza ukamshangilia Yesu. Unaweza hata ukasimama ukamshangilia Yesu. Unaweza ukasimama ukamshangilia Yesu. Ndio mpaka mwisho hapo. Mungu amekutendea kitu, Mungu amekutendea jambo, mshangilie Yesu. Jikaze hivyo, mshangilie Yesu. Bwana Yesu, tunakushangilia sisi hapa PCEA, tunakushangilia.
Yes, yes, yes. Ndio Bwana, ndio Bwana.
Tumeungana kama familia, tunakushangilia kwa sababu wewe ni mfalme, kwa sababu wewe umefanya, wewe umetenda, wewe unatenda, na tunaamini utaendelea kufanya.
Ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana. Yes, yes. Ndio Bwana. Yes, Lord.
Tunakushangilia mfalme. Amina.
Hallelujah. Ongeza makofi ya shangwe kwa Yesu. Haleluya. Haleluya. Makofi yako hayatoshi, ongeza tena. Haleluya. Pigie tena makofi ya shangwe mwanaume Yesu. Haleluya. Amen. Mungu wa mbinguni akubariki sana kwa wewe ambaye umehudhuria ibada hii. Ibada hii haikuwa ya kawaida. Ibada, hebu jiambie, ilikuwa kwa ajili yangu. Hebu mwambie jirani yako, ilikuwa kwa ajili yangu. Haleluya. Mwambie tena, nimepokea. Haleluya. Nimefanyeje? Nimepokea. Ilikuwa kwa ajili yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza kuwa unazoea ibada za namna fulani, lakini Mungu anaweza kaleta utofauti. Mungu sio wa yule yule kila siku. Bwana asifiwe. Mungu ana njia zake za kumhudumia mtu wake na kufikisha ule ujumbe. Bwana Yesu asifiwe sana. Pigie tena Yesu makofi ya shangwe. Haleluya. Naomba tusimame, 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 tumalizie. Tusimame. Tenzi namba 66, 67, sole. Bwana uliye waita watakatifu wako, imba kwa imani, wawe mitume wachunga walishe kundi lako, sema wanyonge wakawa mashujaa, sema na wapole, wapole wa kunena wasiwe kunyama. Ubeti wa pili. Asai takawa takatifu wako, sema nawe wewe uliza tena ni nani aliyeko, sema atakaye kaeni mtume afundishe vijana, sema ni tayari, tayari Bwana wangu nitume mimi Bwana asaidie, saidie, hapana kutamka habari, lakini wewe waweza kutufanya tayari. Hilo neno lako Hayatakuwa ya bure ya maneno yako, hilo neno lako lako tu lijue tu pena roho wako, hayatakuwa ya bure ya maneno. Hebu mshukuru Mungu, mwambie Mungu hayatakuwa ya bure ya maneno yako. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa ajili ya maneno yako ambayo Bwana mtumishi wako alisimama hapa, ameongea, amenena na tumetamka, tumekiri. Bwana Yesu, haya maneno yako uliyosema katika mimbari hii, haya maneno yako uliyosema katika madhabahu hii hayatakuwa ya bure. Kila mmoja aliyoyatamka, aliyoyakiri hayatakuwa ya bure, maana neno lako Bwana tulijue, tupe na Roho wako e Bwana. Yale maneno yako umesema, neno lako likija halitakurudia bure, litakuja litatimiliza mapenzi yake. Mungu, neno lako likapate kutimiliza yale mapenzi ambayo Bwana umelituma kwa hayo mapenzi yakapate kutimia kwa jina la Yesu Kristo. Baba, tunaomba hata kushukuru. Amen. Sema tena amen. Sema tena amen. Amina yako haitoshi. Sema tena amen. Haleluya. Neno la Bwana likawe taa na tena mwangaza wa njia zetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Likatuongoze, likatushike, lakini pia likatimilize mapenzi yake. Bwana asifiwe. Amen. Tumefika basi mwisho wa ibada. Tumefika mwisho wa ibada ya siku ya leo. Naomba tusimame tuseme neema, lakini tutakapomaliza basi tutangojea kidogo tukate keki pamoja, tule na tule tulishane, si ndio? Jambo la furaha, tufurahi pamoja. Bwana asifiwe. Lakini pia watoto na wenyewe wale keki pamoja na binti yetu. Sema amen. Basi naomba tusimame tuseme neema. Neema, neema Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Amen. Amen. Basi tulie kidogo, tafakari kwa dakika chache tu. Amen. Amen. Amina. Bwana asifiwe. Basi tunamshukuru Mungu, tumefika mwisho wa ibada. Sasa tutamaliza kama tulivyozoea. Naomba tu wakati mama unapoenda, hebu nenda kaandae, mchukue binti yako moja, kaandae vile vitu. Haleluya. Kaandae vile vitu wakati huo tunaimba. Karibu mtumishi ukae hapa. Wakati tunaimba ili tuweze kushiriki pamoja tendo letu na tukio letu ili Bwana asifiwe. Hata sasa wewe ni Ebeneza. Naomba watoto wote sasa tusogee mbele. Watoto wote tuingie ndani. Watoto wote tuingie ndani, tusogee huku mbele. Watoto wote tunapoenda kushirikia. Unajua sisi wa Kristo tunamalizia hapa madhabahuni, si ndio eh? Sisi tumeamua kumalizia hapa. Bwana asifiwe. Tungeweza tungepeleka huko, lakini tunataka tumalizie hapa, tushiriki hapa, tufurahi pamoja. Haleluya. Ni Ebeneza, Ebeneza, Ebe. Hata sasa wewe. Praise team. Tulipofika wewe Ebeneza, hata sasa, sasa wewe Ebeneza, Ebeneza, Ebe. Sema hata sasa wewe, wewe ni Ebeneza, tulipofika wewe ni Ebeneza, hata sasa wewe, wewe aya, Ebe, Ebeneza, Ebe. Sema kwa makubwa ni wewe, oh, kwa madogo ni wewe.
Fika. Tulia watoto wazuri, anayepiga kelele apate zawadi. Hata sasa wewe tulia. Ebeneza, ebe, hata sasa wewe, sasa wewe ni Ebeneza, tulipofika wewe ni Ebeneza, hata sasa wewe ni Ebeneza, Ebeneza, Ebe, hata sasa wewe tulipofika fika wewe Ebene, hata sasa wewe, hata sasa wewe Ebeneza, Ebene, Ebeneza, Ebene, sema hata sasa wewe, sasa wewe, sema tulipofika, tulipofika wewe, hata sasa wewe, hata sasa wewe ni Ebeneza, Ebeneza, Ebene, hata sasa wewe ni tulipofika. Tusogeze tu huko mbele. Wewe ni Ebeneza, hata sasa wewe ni Ebeneza, Ebeneza, Ebeneza. Haleluya. Eh, Baba. Wangapi wana amani? Tumemaliza ibada. Bwana asifiwe. Haleluya. Tunataka tu tufurahie tu kidogo tu tukate keki na wenzake basi. Bwana asifiwe. Haleluya. Happy birthday to you. Happy